Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa
Mtazamaji wa Mtoro TV, kwa moyo mkunjufu nikiwa na afya njema nikukaribishe katika mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Mtoro TV. Kipindi ambacho unakiangalia sasa, hii ni historia yangu, kipindi ambacho kinakupa fursa, kinakupa nafasi ya kuweza kuwaona mashehe mbalimbali, waalimu mbalimbali, Waislamu mbalimbali kutoka maeneo ya ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Mimi ni msimulizi wako Sheikh Mungia ambaye ndiyo mwenyeji wa kipindi hiki, lakini pembeni yangu hapa niko na shekhe wa wilaya ya Kigoma mjini ambaye akijulikana kwa jina la Alhaji Kiumbe. Bila shaka unataka kumjua kiumbe huyu, kiumbe wa namna gani, kiumbe yupi, ametokea wapi, amezaliwa wapi. Yawezekana ukawa unamfahamu kidogo, lakini kipindi hiki kinakupa nafasi ya kuweza kujua historia yake walau kwa uchache, kwa muda usiopungua dakika takriban 30 hivi ama 20 na kadhaa. Nikunasihi tu endelea kuwa nasi, subscribe Masjid Mtoro ili uweze kuyapata haya moja kwa moja. Na mtazamaji, mara tu baada ya hilo, wadhamini wakuu wa kipindi hiki ni Kabongo Power ambao wao wametuwezesha sisi kufika hapa kukutana na Sheikh Kiumbe, lakini pia kujua historia yake kwa ufupi. Sheikh Kiumbe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza kwa niaba ya wenzangu niseme alhamdulillah, na pia tunashukuru kwa mwaliko wako kutupokea sisi na hivi tumekaa pamoja hapa kuweza kuongea. Watazamaji, nimewabainishia kwamba leo niko na Alhaji Sheikh Kiumbe. Wanataka kumfahamu kiumbe huyu ni yupi, walau kwa uchache tu tuanze hapo.
Huyu Kiumbe ni shekhe ambaye alikuwa shekhe mkubwa hapa wa tarika katika mji wa Kigoma mjini, na ni mtu ambaye amefariki toka 1957.
Tayeb. Naam.
Yeye alikuwa shekhe mkubwa na akamtoa mtoto wake anaitwa Sheikh Alfani Kiumbe
Kiumbe ambaye ndio huyu tunaongea naye sasa hivi.
ambaye hivi sasa mimi ni mjukuu wa Sheikh Kiumbe.
Naam.
Sheikh Alfani amefariki mwaka 2010 na ni shekhe mkubwa, alikuwa ni na chuo kinaitwa Ghazali Muslim School Kigoma, ambacho kimewatoa mashehe wengi wapo hapa Kigoma na wengi wako mikoani, ambao na nafasi kubwa kubwa katika kuendesha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tayeb. Kigoma hiyo.
Kwa hiyo Sheikh Alfani Kiumbe ndio baba yangu mzazi, na alipofariki basi nikachukua makamu yake mimi sasa Sheikh Dabbas Alfani Kiumbe. Na hivyo hivyo yeye alikuwa ana taasisi inaitwa UWASWITA, lakini baadaye tena hii taasisi ilikuwa haijatimiza masharti ikawa imefutwa.
Tayeb.
Tukaipata taasisi inaitwa ISWAT, Istikama Sunni wa Jamaa Tanzania, na mimi nikawa ni mkubwa wa jumuiya hiyo kwa Tanzania nzima.
Alhaji, kwenye miaka gani hiyo ilikuwa?
2013 ndo tumepata usajili huo, na pia 2022 tukauboresha tena zaidi, kwa sababu serikali isema inataka kujua zile taasisi zote na kuanza upya, lakini tunaendelea na taasisi ile ile ya Istikama Sunni wa Jamaa Tanzania, na alhamdulillah tumepata usajili huo na tunafanya shughuli za dini. Kwa mfano mimi nafanya kazi za dini mikoa mingi Tanzania, ingawaje hatujakutana na television kama hizi kutuchukua, lakini mimi ni maarufu sana katika mikoa mingi, karibia mikoa 18 nipo mimi. Na hapa Kigoma ni makao makuu, katika mji wa Ujiji ndio makao makuu ya jumuiya hiyo, na pia vile vile ni kiongozi wa msikiti mkubwa wa Ijumaa Kigoma mjini. Hiyo ni shughuli ambayo nafanya mimi za kidini.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kwa uchache hili ndio ambalo ameanza nalo Alhaji Kiumbe akizungumza historia yake kwa ufupi, kuzaliwa kwake, lakini pia jinsi ambavyo mpaka sasa akiwa ni kiongozi wa mmoja wa misikiti mikubwa hapa Kigoma. Labda Shekhe, tukiwa tunakuja hapa katika masala haya ya elimu, kutafuta elimu kama ambavyo mmetufundisha nyinyi utoto wetu sisi kwamba tutafute elimu na tuendelee kusoma, na hata nyinyi mkiwa mnaendelea sisi kutusomesha, changamoto zinakuwa kubwa sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kipindi cha utoto wako, maana turudi nyuma kidogo, kipindi cha utoto wako wakati uko katika harakati za kutafuta elimu, Alhaji, hukufikia kutaka kukata tamaa kidogo?
Ndio. Ndio. Ndio.
Labda mzee Kiumbe mwenyewe alikuwa anakuchapa sana, ama madrasa ulikuwa labda unachapwa sana kufikia mimi kusoma sasa dini basi?
Kwa kweli tunasema kwamba ilmu alama mtu ajifundisha, taalama mtu ajifundisha, hii che ta utaklif.
Naam.
Kwa kama taklif huwezi kupata elimu bure bure tu hivi, hapana. Hata mtume alitikiswa kidogo na Jibril.
Naam.
Kwa hiyo masuala ya bakora zilikuwepo, changamoto kama hizo katika shule zetu za kidini, ili mtu ujue Basi tulikuwa tunapigwa sana hadi tukawa sawa sawa na kuweza kuichukua elimu na kuiga katika akili zetu.
Na katika masala haya ya kutafuta elimu kunakuwa na mambo ambayo mwanafunzi anajifunza kupitia kwa mwalimu wake.
Ndio.
Wewe ukiwa kama Alhaji Kiumbe, nadhani kuna mengi umeyapitia kutoka kwa Kiumbe aliyefariki.
Ndio.
Labda kipi ambacho umekipitia na unacho mpaka sasa? Aidha ushikaji wake wa fimbo ama ushikaji wake wa chaki ama namna anavyofundisha pale ubaoni akiwa mbele ya wanafunzi. Wewe kipi ambacho mpaka sasa kwamba hiki yani mtu kwamba Alhaji Kiumbe na Kiumbe marehemu vile vile katika namna ya kitu fulani?
Ndio. Ndio, kwa kweli katika vitu ambavyo nilichukua kwanza ni kusomesha.
Naam.
Yeye alikuwa anasomesha, ametoa wanafunzi wengi na mimi kazi naifanya ya kusomesha. Pia vile vile ni mmoja hata katika watu waliochukua nafasi zake katika kuwaidhi Waislamu dawa na ikawaingia Waislamu na kuweza kuhamasika katika Uislamu. Hayo nimeyashika. Pia vile vile ni mmoja alikuwa katika watu wa tarika ambao tumerithi hivi kutoka kwa babu yetu Sheikh Kiumbe. Walishika masuala ya tarika Tulkadiria, alikuwa nayo pia naye hiyo, na sisi tumeendelea kuyashika hiyo. Na mimi nimeshika nikiwa ni mmoja wapo kiongozi tena wa tarika katika familia yetu hii na taasisi yetu hii. Na
Kigoma ni moja ya miji maarufu na ina vipaji vingi, usomaji wa Qur'an, lakini pia nikija upande wa pili ambao sio mahususi sana kwenye lengo letu, vipaji vya mpira.
yeah.
Tuzungumzie hapa kwenye vipaji vya elimu ya dini.
Ndio.
Utofauti labda wa Kigoma na mikoa mingine unadhani ni nini, ingawa umeshatembea zaidi ya mikoa 18?
Kwa kweli Kigoma tunasema katika tofauti ni kwamba Kigoma tumekita sana katika dini kuweza kujua kindani kabisa. Yani syllabus ambazo ziliwekwa na marehemu mzee wangu ni syllabus ambazo kumfanya mtu akasoma kitabu chochote kile cha Kiarabu, kwa sababu ni fani nyingi ambazo zimewekwa wazi, tofauti na mikoa mingine ilikuwa kificha zile fani, lakini marehemu shekhe aliacha fani zile wazi kama elimu ya Kiarabu na kujua fani zake, nahwu, sarafu, mantiki, balagha na kadhalika. Hii aliacha wazi. Kwa hiyo ilifanya mkoa wetu kuwa na maendeleo makubwa zaidi kuweza kujua elimu ya dini ya Kiislamu.
Mbali na kufariki kwa marehemu Alhaji Kiumbe, Mungu amrehemu huko aliko, bila shaka aliacha madrasa.
Ndio. Ndio.
Na madrasa wakati huo unaichukua ilikuwa na wanafunzi wangapi kipindi hicho, na kwa sasa imefikia idadi ya wanafunzi wangapi?
Kwa kweli madrasa aliacha Sheikh Kiumbe, aliacha madrasa ilikuwa na wanafunzi wengi, takriban sasa tuna wanafunzi karibia 200.
Naam.
Lakini kwa sasa hivi tunakurekebisha kile chuo, tumewahamisha, tumewapeleka katika sehemu nyingine, Mji Mwema, hapo kuna mjukuu wangu mimi anaitwa Sheikh Uwesu, mtoto kaka yangu mimi anaitwa Sheikh Uwesu Muhammad, ambaye ni hivi sasa yeye ni mwenyekiti wa halmashauri kuu ya BAKWATA, ni mtoto wa mkubwa wangu mimi.
Naam. Tayeb.
Sasa tumewapeleka wale kwa muda ili tukiboresha, tunawarudisha tena katika madrasa yetu hii. Hii tu katika ukarabati tu wa madrasa hii, lakini wanafunzi karibia 200 na kidogo tunao.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni Historia Yangu, na leo tuko na Alhaji hapa Kiumbe akizungumza historia yake, lakini pia akizungumza yale ambayo ameyapitia ama anayapitia, lakini yote ni kuhakikisha kwamba dini hii inasimama wima na mambo yanakwenda vizuri vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka jambo hili lifanyike. Mimi ni msimulizi wako Sheikh Mungi. Wadhamini wakuu wa kipindi hiki ni Kabongo Super Power ambao wao wametuwezesha kutufikisha hapa Kigoma, mwanzo wa reli. Alhaji kasema tusiseme mwisho wa reli, tuseme mwanzo wa reli, maana maeneo mengine basi wanaanzia hapa hapa safari yao wanaelekea kule. Endelea kuwa nasi, subscribe Masjid Mtoro ili uweze kuyapata haya. Katika harakati hizi za dini kuna mambo ambayo Alhaji Kiumbe bila shaka ukiwa unazunguka mtaani hupendi kuliona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Aidha utalizungumza kwa kulinyosha kidole, utalizungumza kwa mdomo, ama utatafuta namna jambo gani ambalo linakuchukiza unapokuwa uko katika harakati hizi za ilmu.
Ndio. Ndio. Jambo ambalo linanichukiza kwanza, tunataka kujua maadili, watu kuwa na maadili, kuwa na mavazi mazuri katika miji yetu, kama wasichana kuvaa vizuri, na vile vile hata watoto wa kiume kuwa na maadili mazuri, kufuata tabia ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Haya ni masuala ambayo kwa kweli nakuwa hatuwezi kukubali kabisa mji wetu kavurugwa. Pia vile vile unywaji wa pombe katika mji wetu, utatafuta klabu za pombe hupati, na hivyo hata madanguro Mji mzima kutembea huwezi kupata danguro, yani kama sehemu ya watu kuweza kupata nyumba ya kufanya danguro la kuweka watu uzizi na kadhalika, hamna katika mji wetu wote, labda uanzie Mwanga na kwenda zingine, lakini katika mji wetu huu alhamdulillah tumepiga vita na mji wetu sana ni adhana tunazosikiliza katika misikiti mbalimbali pamoja na vyuo vya kidini. Haya ni masuala ambayo ni moja katika yanayotukera, lakini tumejitahidi kwa kiwango hicho.
Unapopiga vita jambo kama hilo, jambo la kheri, huoni hawa waliokuwa wanataka shari wanakunyoshea wewe vidoda, yule shekhe, yule shekhe, hili unalipokeaje?
Ndio, ndio, hilo tunapokea kama changamoto, lakini halitupa matatizo, kwa sababu kama unachotoa kidole maana kazi yako ikwenda vizuri.
Mtazamaji wa Mtoro TV, tukiwa tunaendelea hapa na Alhaji Kiumbe akiwa anazungumza haya, lakini yote hii ni katika kipindi cha historia yangu kupitia hapa Mtoro TV. Pindi lilipotoka tamko, Alhaji Kiumbe umeteuliwa rasmi na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kuwa shekhe wa wilaya. Hili ulilipokeaje?
Kwa kweli mimi sikuteuliwa na BAKWATA, hapana, isipokuwa mtoto wangu mimi ndo aliteuliwa na Mufti wa Tanzania kuwa yeye sasa ni mwenyekiti wa halmashauri kuu ya BAKWATA.
Tayib. Naam. Sawa.
Lakini mwanzo kabisa niliweza kuwa nimeshika BAKWATA kutumia kata chini kabisa, katika kata ya Kitongoni. Alhamdulillah nilipokea vizuri na kaishi karibia ndio chini, nikafanya kazi karibia miaka 10 na kidogo, alafu baadaye sasa mimi nikapata taasisi yangu.
Bi maana uongozi ulianzia chini.
Lakini mafungamano na BAKWATA tu urafiki, kada kuelezana na kadhalika, tuko pamoja. Na
Na upande wa kuwaunganisha Waislamu wa wilaya yako, wilaya nyingine na mkoa mzima kwa ujumla, hili likoje kwako Alhaji Kiumbe?
ndio, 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 Ili kwa kweli tunajitahidi sana swala ya dini, hasa katika upande wa ilmu ya dini. Tumeingia mpaka vijijini ndani kabisa, katika sehemu ambayo hata lugha ya Kiarabu ilikuwa haitegemei kufika, lakini tumeifikisha sehemu hizo. Na haya aliyafanya mzee wangu, na hata mimi nimerithi kufanya hivyo. Katika maeneo mbalimbali tumefikisha elimu ya dini ya Kiislamu, yametuunganisha pamoja ili kuweza kujua Uislamu kiundani zaidi.
Na mwanzoni wakati unalizungumza hili, umepata hii elimu kutoka kwa babu, baba mpaka mwenyewe sasa unaendeleza na unawaachia wanao na wajukuu zako ambao wanakufuata.
Ndio.
Labda kwa uchache, harakati zako za elimu ni hapa hapa tu kupitia kwa babu na baba, ama ulitoka kidogo kuitafuta elimu?
Ndio. Kwa kweli kutokana na maharibiko ya kiilmu, kwa sababu watu wengine wakitoka walikuwa elimu zao zinabadilika kuja kuleta tabia nyingine katika dini.
Naam.
Kwa hiyo mzee wangu asema hapana, nitakupatia elimu ambayo mpaka ya chuo kikuu utaipata hapa hapa kwangu. Na alhamdulillah nimesoma na mpaka elimu ya jamii na kadhalika kupitia kwake yeye mwenyewe. Lakini yeye alitoka akaenda akasoma mpaka ni Muslim Academy Zanzibar. Alisoma yeye mpaka huko na akakutana na mashehe wakubwa kutoka Misri na kadhalika. Akachukua elimu, na wakati walikuwa makadhi wengi alikutana nao wakisoma pamoja. Sasa alipokuja hapa akasema mimi sitaki mtoto wangu, akatoka tena na akachukua elimu hapa hapa na amalizia hapa hapa.
Labda tukiwa tunahitimisha ama tunaenda mwishoni mwa kipindi chetu hiki cha historia yangu, watazamaji hawa kwa faida tu ya kwangu mimi, lakini pia kwa faida wapate faida kutoka kwako, upande wa familia, kama hali itaruhusu kusema, wanataka kujua upande wa familia yako, labda umebahatika kupata watoto wangapi wewe kama wewe Alhaji Kiumbe?
Ndio. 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 Mimi jumla watoto watano. Nimepata watoto watano kwa wake wawili. Lakini alhamdulillah leo wake watatu.
Naam.
Mmoja ndio hakuzaa lakini wawili wakazaa. Na mmoja amefariki kama miaka 2 iliyopita, ambaye ni mke wangu mkubwa alifariki. Lakini hivi sasa nimebakia na mke mmoja, na pia mke wangu wa kwanza kabisa alifariki, nimekaa naye kama mwaka mmoja tu na nusu. 1984 akawa amefariki. Kwa nikakaa, alafu nikamwoa mke ambaye amefariki mwaka juzi, alafu na mke wangu ambaye mmemwona mnamdadisi hapo, ndio mke wangu nilionaye kwa hivi sasa, ambaye ni mama watoto wangu kwa hivi sasa.
Ndio. Na upande wa watoto wako watano hawa, nahisi kuna mmoja aidha wa kiume au wa kike ana vitabia tabia ama vichembe chembe vya babake Alhaji Kiumbe, yupo katika hao?
Ndio. Ndio. Kwa kweli wapo. Kwanza
Kwamba wao wanasema kwamba ukitoa hatua yeye kaweka mguu, ukitoa hatua kaweka mguu.
sawa sawa wapo. Kwanza yupo kama nimesema kijana wangu anaitwa Abdul Hakim.
Naam.
Yeye pia vile amejitahidi alhamdulillah katika elimu ya secular, yeye kafika mpaka chuo kikuu.
Tayib.
Alafu ana mdogo wake mwingine anaitwa Bwana Hudhaifa, na yeye pia amejitahidi, yuko sasa amechukua elimu mpaka amechukua sasa amepata ni diploma, ana diploma hivi sasa, lakini anajitahidi ili apate mpaka master. Katika dini pia hivyo amejitahidi, alhamdulillah rabbil alamin, wanashika elimu ya dini pia. Hata dada yao anaitwa Bi Zainab, na yeye pia vivyo namsomesha, na sasa anaenda chuo katika vyuo vya kiserikali.
Alhaji, mambo mawili ya kuhitimisha.
Ndio.
Kwanza, kitu gani ambacho unakipenda sasa ukikiona? Hili ni la kwanza. Alafu la pili utahitimisha wito wako kwa jamii, unaiambia jambo gani jamii? Tuanze na kitu ambacho kinakufurahisha.
Mimi kitu kinachonifurahisha kwanza nikiona kama dini inaenda vizuri, na mmepita hapa kunitembelea, alhamdulillah, mkakuta ahli tarika mmewaona.
Tumeona Twaibu.
Mimi napenda sana masuala ya dini.
Naam.
Yakiona dini na kwenda, basi hiyo ndio kwa kitu kikubwa kwangu mimi. Ingawaje zamani nilikuwa napenda sana mpira na mimi ndio kucheza mpira, alhamdulillah, kwa sababu baba yangu pia alicheza mpira na alikuwa mfungaji mzuri wa magoli.
Naam. Naam.
Kwa hiyo katika vitu hilo hakuzuia hilo.
Hilo mzee Kiumbe hakukuzuia hilo la mpira hilo.
Na kwa hiyo alhamdulillah, hata mpira ni moja ya starehe za kuwa nayo, lakini nilisha staafu. Na
Kwa kumalizia wito wako sasa, jamii unaiambiaje?
ndio
Kipi wakifate, kipi wakifanye?
jamii kwa kweli nasisitiza sana katika masuala ya elimu, kwa sababu dunia hii ni dunia inakwenda kwa elimu. Maana kwamba kila familia ijikite sana, atoke mtu ashike elimu, na sio upande mmoja tu, elimu ya dini hata elimu ya secular, zote zinastahiki mtu katika familia apatikane mtu mmoja hata wawili watatu waweze kushika masuala kama haya.
La mwisho kabisa ambalo ni baada ya kuangalia hivi limenijia. Mara nyingi unakuta shekhe wa wilaya, shekhe wa mkoa ama mufti mwenyewe mara nyingi hupenda sana kutumia vitambaa hivi vyenye asili ya rangi ya kijani kidogo.
Ndio.
Hii labda ni ina siri gani shekhe?
Hii ni rangi ya Mtume alikuwa anaipenda sana. Hata ukiangalia kaburi ya Mtume kuba lake la rangi ya kijani, na rangi alikuwa na Mtume alikuwa anapenda sana rangi hii.
Ya kijani. Kwa mnafuata hivyo.
Ya sasa.
Nikushukuru sana. Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni Historia Yangu, na leo tulikuwa tukizungumza na shekhe wa wilaya ya Kigoma mjini, Sheikh Dabasi Kiumbe, akizungumza kwa upana historia yake, amezaliwa wapi, amekulia wapi, amepata elimu yake wapi, familia yake kwa ujumla, lakini mengi pia umepata kupitia hapa Mtoro TV, Elimika Nasi. Nikushukuru kuweza kuwa nasi toka mwanzo, lakini kama ndio kwanza unafungulia Mtoro TV, subscribe Masjid Mtoro ili uweze kuyapata haya mengi na mengine kupitia hapa kwetu. Wakati ni ukuta na ukishindana nao unaweza ukaumia wewe mwenyewe. Wenzangu nyuma ya kamera, crew nzima ya Mtoro TV, nyuma ya kamera namba 1 alikuwepo Jafari mwana wa Chings, kamera namba 2 alikuwepo Zuberi Abdallah Kisule, msimamizi wa haya ni Abed Ramadhani Mbonda, meneja wa vipindi Mtoro TV ni Aisha binti Kibwana, mimi ni msimulizi wako Jemedari Sheikh Mungia, nikutakie uangalizi uliomwema kupitia hapa Mtoro TV. Wabillahi taufik.